Sera ambazo katika wizara yetu tunazitekeleza ni sera zifuatazo. Tunayo sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996, tunayo sera ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001, tunayo sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 ambayo kwa sasa hivi sera hii ipo katika mchakato wa kuboreshwa na imeshapita katika hatua mbalimbali tayari za vikao vya juu. Lakini tunayo sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, lakini sasa tunayo hii sera ya taifa ya jinsia ya maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023, na kabla ya hapo tulikuwa na sera ya mwaka 2000. Waheshimiwa Bunge, katika utekelezaji wa sera na majukumu ya wizara, katika ngazi ya wizara tunazo kurugenzi mbalimbali ambazo zinasaidia katika utekelezaji wa shughuli hizi za wizara yetu. Tunayo kurugenzi ya sera na mipango ambayo kazi yake kubwa hii ni kuangalia hata ule mchakato mzima wa kubadilisha sera inatokea pale, lakini ndio ambao wanasimamia utekelezaji wa bajeti pamoja na miongozo mbalimbali. Tunayo kurugenzi ya usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, tunayasajili mashirika haya, lakini pia tunayasimamia utendaji wao na utekelezaji wao, lakini pia na kuchukua hatua zinazostahili pale ambapo yanakwenda kinyume. Lakini tunayo kurugenzi ya ustawi wa jamii ambayo kazi yake kubwa ni kuangalia ustawi wa jamii kwa ujumla, ikiwepo kuangalia masuala ya kuhakikisha kwamba hakuna ukatili wa aina yoyote ile katika jamii. Tunayo kurugenzi ya makundi maalum yakiwemo wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambayo kazi yake ni kuwaratibu na kuwawekea miongozo kuhakikisha kwamba wanapata fursa zote za kiuchumi. Tunayo kurugenzi ya watoto, inaangalia malezi na makuzi ya watoto ili kuweza kuijenga familia ambayo ni familia bora na ile ambayo inapelekea kuwa na taifa ambalo ni imara na taifa ambalo ni bora. Tunayo kurugenzi ya maendeleo ya jamii ambayo yenyewe hasa ndio inayobeba dhana nzima ya wizara yetu hii ya maendeleo ya jamii. Tuna kurugenzi ya tathmini na ufuatiliaji ambayo hii ni kurugenzi mpya ambayo sasa hivi ipo katika kila wizara. Lengo ni katika kuimarisha utendaji wa shughuli za serikali katika kila wizara. Kurugenzi nyingine ni kurugenzi ya maendeleo ya jinsia ambayo hii nimeiwekea rangi ya bluu kwa sababu yenyewe ndiyo hasa ambayo inasimamia utekelezaji wa sera hii ya wanawake ya mwaka 2023. Waheshimiwa Bunge, aidha, katika utekelezaji wa shughuli zetu, wizara yetu hii inategemea ushirikiano mkubwa sana na ufanisi wa utendaji wa wizara nyingine za kisekta pamoja na taasisi nyingine, lakini pamoja na uratibu mzuri wa wadau wa maendeleo. Hii ndio msingi mkubwa unaoleta mafanikio katika wizara yetu. Waheshimiwa wabunge, sera ya maendeleo ya mwaka 2000 ambayo sasa hivi tumeachana nayo, tunatekeleza sera ya mwaka 2023. Na nimeona ni vyema kidogo nielezee sera hii ilikuwa imelenga nini na ina mapungufu gani na kwa nini sasa hivi tuna sera hii ya mwaka 2023. Waheshimiwa Bunge, kabla ya sera ya mwaka 2023, wizara pamoja na wadau wengine tulikuwa tunatekeleza sera ya mwaka 2000. Pamoja na mambo mengine, sera hii ilikuwa ina malengo ya kupunguza kiwango cha ukatili katika jamii yetu, hasa kwa wanawake na watoto ambako takwimu za ukatili dhidi yao ni kubwa ukilinganisha na makundi mengine, lakini pia kuwezesha wanawake na jamii nzima kiuchumi. Haya ni baadhi ya malengo tu ambayo ni machache, lakini mafanikio ambayo tumeyapata wakati tunatekeleza sera ya mwaka 2000 ya wanawake ni kwamba kupitia uundaji wa madawati ambayo yalikuwepo katika taasisi mbalimbali tumeweza kupunguza hali ya ukatili katika jamii yetu, lakini pia kufuatia ule mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili ambao unaitwa MTAKUWA, ambao hivi karibuni tumezindua MTAKUWA mwingine. Utaona hapa katika grafu yetu tunaangalia. Kwa hiyo utaona hapo kwamba katika mwaka wa 2015 hali ya ukatili wa kimwili ulikuwepo katika asilimia ambayo tunaziona hapo zaidi ya 40, lakini tulivyokuwa baada ya kutumia mikakati ya madawati, lakini pia kuweka huu mpango wa MTAKUWA wa kutokomeza, lakini pia pamoja na mipango mingine, hali ya ukatili imeweza kupungua kama tunavyoona wa kimwili, tunavyoona wa kingono, tunavyoona pia vile vile na ukatili mwingine ambao ni wa ukeketaji. Kwa hiyo Sera hii ambayo ilikuwa imeweka mikakati mbalimbali imesaidia kushusha hali ya ukatili wa aina mbalimbali kama ambavyo tunaona katika grafu hii inavyotuonyesha. Lakini pia mafanikio mengine ni ya kiuchumi. Tumeweza kuwa na ujumuishi wa fedha umeongezeka kutoka asilimia 65 mwaka 2017 hadi 76 mwaka 2023, ambayo tunaona sasa jamii yetu hasa upande wa wanawake lakini pia na makundi mengine, ile inclusive financial imeweza kuongezeka katika kiasi kikubwa, ina maana matumizi ya fedha katika magrupu mbalimbali. Lakini vile vile mikopo katika halmashauri iliongezeka kama ambavyo tunavyoona kutoka mwaka 2017 kutoka shilingi bilioni 15.6 hadi bilioni 37.59 mwaka 2021. Lakini mafanikio mengine ni kuanzisha kwa programu hii ya TASAF ambayo inalenga katika kuondoa umaskini katika jamii yetu, lakini pia kuweza kuangalia hasa kina mama. Waheshimiwa Wabunge, kuna mapungufu ambayo yamejitokeza katika wakati tunatekeleza sera ya mwaka 2000. Baadhi ya mapungufu sitayataja yote kwa sababu pia ya kuokoa muda, nitataja yale ambayo nimeyabold hapo. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni kukosekana kwa matamko ya kisera kwa masuala ya kijinsia yaliyojitokeza baada ya mwaka 2000. Baada ya 2000 kuna mambo fulani ambayo yamejitokeza katika jamii yetu ambayo yanayogusa mambo ya jinsia. Kwa hiyo ile sera ya mwaka 2000 ilikuwa haina matamko hayo, ambayo ni muhimu sana kuwepo kwa matamko hayo. Lakini la pili ni kuto kujumuisha kwa baadhi ya masuala ya msingi ikiwemo ukatili wa mtandaoni hasa kwa watoto. Swala hili halikuwepo katika sera ya mwaka 2000. Lakini kwa mwaka 2023 ilikuwa ni muhimu kuunganisha masuala haya ya kudhibiti ukatili mtandaoni. Mengine ni baadhi ya masuala ya mtambuka kuto kujumuishwa, hususan swala la jinsia na utawala bora na ushiriki wa wanaume katika kama wakala muhimu wa mabadiliko kwa kukuza usawa wa kijinsia katika jamii. Sera ya mwaka 2000 ilikuwa haimtaji role au wajibu wa wanaume katika kuleta usawa katika kuwezesha jamii nzima kiuchumi hasa ya wanawake. Kwa hiyo katika sera iliyopo sasa hivi wanaume wamekuwa ni moja ya sehemu katika utekelezaji wa masuala haya. Waheshimiwa wabunge, sera hii ni mtambuka kama ambavyo tumesema awali. Ni mtambuka kwa maana hii ndiyo sera mama. Kama ambavyo tutasikia katika uwasilishaji unaofuatia, utasoma mambo ya responsive budget. Sera hii ndio inayotoa mwongozo katika wizara nyingine za kisekta wanapotaka kushughulikia mambo ya kiuchumi na mambo ya ukatili na mambo mengine, inabidi warify sera hii imesema nini. Kwa hiyo sera hii ndiyo sera mama ya masuala ya kijinsia katika taifa letu. Hivyo huo ndio mwongozo wa kitaifa wa kisekta, wa kisera kwa masuala ya jinsia. Na ndio maana tumeona umuhimu wake, waheshimiwa wabunge, kwa sababu nyie ndio mnaojadili na kupitisha bajeti zetu na mambo mbalimbali ya wizara nyingine. Mkilifahamu hili mtakuwa mmepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuhoji, kushauri katika masuala ambayo yanahusu mambo ya jinsia. Hii sera ya mwaka 2023 dira yake ni kwamba tunahitaji nchi yenye usawa na haki wa kijinsia ambapo wanawake na wanaume wanaishi kwa pamoja na kufaidika kwa usawa kutokana na fursa zilizopo za kijamii na kiuchumi. Lakini nyingine ni kukuza usawa wa kijinsia ambayo ni dhima. Dhima yake ni kukuza usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maisha na maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi, kisiasa pamoja na kiutamaduni. Na lengo kubwa ni kukuza haki na usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maisha na maendeleo. Waheshimiwa wabunge, yako malengo mahususi. Ile ilikuwa ni malengo ya ujumla. La kwanza ni kukuza usawa wa kijinsia katika upatikanaji wa fursa za kiuchumi na mitaji, lakini pia kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia ikiwemo ule wa mtandaoni, lakini kuwa na jamii inayoheshimu usawa wa haki kwa wote, kuimarisha ushiriki wa wanawake katika ngazi za uongozi na maamuzi, lakini kukuza usawa wa kijinsia katika upatikanaji wa elimu bora na mafunzo, kuboresha huduma za afya, kuimarisha matumizi ya teknolojia, kuimarisha mifumo ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa takwimu za kijinsia, lakini kuhimiza uzingatiaji wa huduma na kujikinga na maambukizi mapya ya VVU na ukimwi, lakini pia kukuza uzingatiaji wa masuala ya kijinsia katika usimamizi wa mazingira ambayo sasa hivi ndiyo ajenda kubwa sana ya masuala ya mazingira. Waheshimiwa Bunge, maeneo ambayo ni kipaumbele katika sera yetu hii, maeneo ya uwezeshaji kiuchumi. Kama ambavyo tumeshazungumza, uchumi ni kuhakikisha kwamba jamii nzima yote inashiriki katika uchumi wa taifa letu kwa kutoa fursa mbalimbali. Kwa hiyo kipao hiki ni kipaumbele kikubwa sana cha uwezeshaji wa jamii yetu kiuchumi. Na ndio maana baadaye mtakuja kuona yako majukwaa ambayo tumeanzisha ya wanawake kuwawezesha kiuchumi. Nyingine ni mambo itaweka kipaumbele katika mambo ya jinsia, teknolojia na ubunifu ambapo awali haikuwepo. Lakini pia takwimu za kijinsia, hapo awali hakukuwepo na taratibu za ukusanyaji wa takwimu za kijinsia kuweza kuzifanyia analysis na hatimaye kufanya maamuzi kutokana na takwimu ambazo tunazo. Lakini swala zima la wanawake, amani na usalama, ambalo hili kama nchi yetu tumekubali katika vikao vikubwa vya kimataifa kwamba na sisi tutakuwa na mwongozo ambao unaangalia amani na usalama wa wanawake. Lakini jingine la mwisho hapo ni jinsia na mazingira. Nimejaribu kutaja machache, lakini yote yanasomesha maeneo ambayo ni ya kipaumbele ambayo ni muhimu. Mengine ambayo yapo hapo ambayo sikuyasema ni mwendelezo, tumeyaongeza katika ilikuwa kwenye sera 2000 yanaendelea kuongezewa katika sera tulionayo ili tuweze kuendelea kufanyia kazi katika maeneo ambayo yamebakia. Waheshimiwa Bunge, katika utekelezaji wa sera hii lazima tuwe na nyenzo ambazo zitatusababisha tufikie yale malengo ambayo tumeyaweka. Waheshimiwa Bunge, nyenzo ya kwanza ni mkakati wa utekelezaji wa sera hii ya taifa. Tumeandaa mkakati wa mwaka 2023 hadi 33 kwa maana miaka 10. Tunaweka mkakati ambao unatuelezea jinsi ya kutekeleza yale malengo, kila jambo ambalo tumeliweka. Lakini la pili, tunayo nyenzo nyingine ambayo inaitwa programu ya kizazi chenye usawa Tanzania ambayo ni ya mwaka 2021 22 hadi 26. Programu hii inalenga kukuza haki na usawa wa kiuchumi kwa jamii, kwa jinsi zote, lakini hususan sana kwa wanawake. Na hii tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni kinara wa dunia katika eneo hili la haki, la usawa na kiuchumi, na ametambuliwa hivyo katika vikao mbalimbali vya kimataifa. Naomba tuungane sote kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu. Waheshimiwa Bunge, namba tatu ni uandaaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Tumekuwa na haya majukwaa kila mkoa. Lengo ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na majukwaa haya lengo lake ni kuwa na platform ambayo wanawake wanakutana, wanaweza wakajadili mambo mbalimbali ya kiuchumi. Mfano, mmoja anafanya biashara moja, kwa hiyo ili ni nafasi ya kuwawezesha wao kujadili shughuli za kiuchumi wanazofanya, lakini pia kuelezana fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata katika kupata mitaji. Na kwenye yale majukwaa pia ndio taasisi za kifedha na wadau wengine huyatumia kwenda pale kutoa elimu kwa ajili ya kuwawezesha kina mama hao. Lakini pia programu jumuishi ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Hii ina kazi nyingi, lakini nitataja mbili. Mojawapo tunaanzisha zile tunaita Community Development for Child, zile ECD, Early Child Development Centers, ambazo zile zinatakiwa zianzishwe katika kila wilaya na ikiwezekana hata katika kila kata. Lengo ni kwamba ni maeneo ambapo mama akiwa na shughuli zake anaweza akamchukua mtoto akaenda kumwacha pale, na kwa sababu iko miongozo ambayo inatumika kwenye kufundisha watoto, watoto wale watakuwa wanalelewa kimalezi ya ukuzi, hasa watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Pale ndio ambapo watoto wanatakiwa kupata maadili mazuri na malezi mazuri, kwa sababu pale ubongo wao unaweza ukao unaendelea kwa kiasi cha 90%. Kwa hiyo ni kuanzisha kwa hizi ECD centers kwa sababu ya watoto. Lakini lingine ni kuweza kutoa program za malezi na makuzi. Kama tulivyosema awali, lengo ni kuwa na watoto tunaojenga familia bora ambayo ndio zinazojenga taifa imara. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya nyenzo ambayo inayotumika.
Lakini pia tunayo nyenzo nyingine ambayo ni mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, lakini na kwa jamii nzima, ambayo inaitwa MTAKUWA, ambapo tumezindua juzi tu MTAKUWA awamu ya pili. Huu ndio umefanya kazi kubwa hata tulipoangalia kule kwenye kupunguza vitendo vya ukatili. Ziko afua mbalimbali ambazo zinatumika katika kutokomeza ukatili. Waheshimiwa, zinaendelea nyenzo ni nyingi, naomba hapa nitataja chache tu katika hii slide. Mojawapo ni kampeni za kutokomeza ukatili, ikiwemo kampeni ya msaada wa kisheria ambayo inaitwa Mama Samia Legal Aid, ambayo hii Mheshimiwa Rais amejitolea na kuweka wataalamu ambao wanaenda kila mahali mbalimbali kuweza kuwasaidia watu wanaohitaji msaada wa kisheria. Lakini pia tunazo vikundi vingine kama SMAUJATA, ambao hawa ni vikundi vya vijana ambao wanajitolea, wameanza wachache, lakini sasa hivi nchini idadi imeongezeka kubwa sana na imekuwa na impact kubwa sana katika kupunguza idadi ya vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Waheshimiwa Bunge, mambo ni mengi katika hizi nyenzo tunazozitumia, naomba nihitaji tu moja, programu ya ufadhili wa masomo ikiwemo ya Mama Samia. Hii inalenga katika ule usawa wa kijinsia na kuweza kuwaendeleza watoto wetu wa kike. Ndio maana Mama Samia ametoa ile scholarship kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike, hasa wale ambao wanaenda kusomea masomo ambayo ni ya science. Waheshimiwa wabunge, ili kutekeleza majukumu yetu ya wizara lakini pia sera yetu hii, tunahitaji wadau mbalimbali katika utekelezaji. Wadau ambao tunashirikiana nao katika utekelezaji ni wizara za kisekta. Tunao Wizara ya Mambo ya Ndani, tunao Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Afya, tunao Wizara ya Viwanda na Biashara kwa sababu ya makundi maalum. Kwa hiyo wizara hizi zote hizi tunashirikiana nazo katika utekelezaji sio tu wa sera hii, pamoja na shughuli zetu nyingine zote za wizara. Lakini taasisi za umma na taasisi binafsi zote hizi ni wadau wetu tunaoshirikiana nao katika utekelezaji. Lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo, tunaona leo hapa wapo UN Women, lakini pia tuna UN Families wengine, tunaona UN Women leo wako hapa. Hawa ni wadau wetu, wanaweza kufadhili semina kama hii kwa kuwezesha waheshimiwa wenyewe wabunge kuweza kupata fursa ya uelewa. Lakini pia wako wengine kama UNICEF, wako UNFPA na WHO. Hawa wote tunashirikiana nao katika utekelezaji wa sera hii yetu, lakini pia na majukumu mengine. Waheshimiwa wabunge, kwa kujumuisha masuala ya sera hii katika lengo letu ni kwamba tunapokuwa na wadau hawa, lengo ni kuwawezesha ili waweze kujumuisha masuala ya sera hii ya wanawake katika sheria zao watakazozitunga, mikakati yao wanaoiweka katika wizara zao na taasisi, programu mbalimbali, mipango, lakini na bajeti zao, kama ambavyo leo itatolewa semina hapa ya gender responsive budget, kuweza kuhakikisha kwamba kila wizara, je, imeweza kuconsider mambo ya jinsia katika bajeti yake. Nikiwa naenda kumalizia slide zilizobaki chache, waheshimiwa wabunge, matokeo tunayoyataraji katika sera hii ya mwaka 2023 ya wanawake ni kuendelea kupungua kwa hali ya utegemezi kwa wanawake wenyewe kuweza kuwa kufanya shughuli za kiuchumi, kuwa na mipango jumuishi yenye uwiano sawa wa kijinsia, lakini kuongezeka kwa uzalishaji mali na ushiriki katika uchumi utakaoimarisha ustawi na maendeleo ya jamii, lakini pia kupungua kwa vitendo vya ukatili wa aina zote. Hitimisho. Waheshimiwa wabunge, wizara kwa kutambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na bunge letu tukufu katika masuala mbalimbali ya serikali yakiwemo yanayohusu wizara yenye dhamana ya maendeleo ya jamii, wizara inaamini kuwa matokeo tarajiwa ya sera hii yatafanikiwa kupitia ushirikiano wa wadau wote katika jamii yetu ambao nimeweza kuwataja. Lakini kipekee, na kwa sababu leo tuko hapa, tuna maombi ya kuwaomba waheshimiwa wabunge kupitia vikao vyao na mikutano yao ambayo wanaiendesha wanapokuwa wanakutana na wananchi, tunawaomba kuendelea kufikisha elimu kuhusu sera hii na umuhimu wake wa ustawi wa maendeleo ya jamii. Lakini lingine tunawaomba Kusimamia na kuhakikisha kwamba masuala ya jinsia yanajumuishwa na kupewa kipaumbele katika program, katika mipango na bajeti za wizara za kisekta na taasisi mbalimbali za umma na zile za binafsi. Kwa kufanya hivi, tutahakikisha kwamba ustawi wa maendeleo ya wananchi na jamii nzima, lakini pia na swala zima la sera yetu hii ya wanawake ya mwaka 2023 yatafanikiwa.